E bwana, Billnass achukia baada ya Whozu kuongea maneno ya ovyo, maneno mabaya, akimzungumzia Nandy the Princess, akimzungumzia Nandy kwa ubaya, akisema kwamba Billnass kwa Nandy bado, Nandy si mwanamke sahihi, Nandy ni mwanamke ambaye hana tamaa, Nandy ni mwanamke ambaye anapenda pesa. Kwa hiyo Billnass anajisumbua bure, na mwisho wa siku akija kuishiwa hela Nandy atamuacha na atamkataa kabisa, atakuja kuaibika. Whozu amesema pia Billnass haangalie na hawe makini sana, kwa sababu Nandy ni mwanamke ambaye anasumbua. Nandy ni mwanamke ambaye kwa sasa hivi ni star. Nandy ni mwanamke ambaye anaongoza katika upande wa muziki, upande kwa wasichana. Nandy ni mwanamke ambaye anashika chati, kwa hiyo ni mwanamke ambaye anapendwa na wanaume wengi, ni mwanamke ambaye anafuatwa na wanaume wengi. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya Nandy kumchiti Billnass. Lakini hakuishia hapo, Billnass akajibu kwamba amekasirika sana na hajapenda tabia ya Whozu kumzungumzia mpenzi wake Nandy, kumzungumzia mke wake mtarajiwa Nandy, kumzungumzia vibaya kwenye mtandao. Yeye baada ya kuzungumzia mambo yake na familia yake anaanza kumzungumzia Nandy, kitu ambacho hajapenda. Wakati Billnass akizungumzia Nandy ni mwanamke ambaye anajitolea sana kwa Whozu. Nandy ni mtu ambaye anamsupport sana Whozu. Nandy ni mtu ambaye Billnass hata awe na shida gani, Nandy hawezi kumwacha Billnass. Pia Nandy huyo huyo Whozu hata akipata tatizo saa 8 za usiku, Nandy na Billnass watatoka kwa pamoja, wataenda kumwangalia au wataenda kumsaidia. Lakini cha kushangaza, anashangaa Whozu anamsema vibaya, anamzungumzia vibaya kwamba Nandy si mwanamke sahihi, Nandy ni mwanamke ambaye hafai. Kitu hicho Billnass amesema kimemuumiza katika moyo wake, kwa sababu yeye hajawahi kukaa hata siku moja kumsema Tunda vibaya, hajawahi kukaa hata siku moja kumzungumzia Tunda vibaya. Kwa nini yeye anavuka mipaka yake, anaanza kumsema Nandy vibaya? Kwa nini yeye hamheshimu Billnass? Kwa nini yeye hamheshimu Nandy? Yeye angechukuliaje au angeonaje kama Whozu akasikia kwamba Billnass anamsema Tunda vibaya, akimzungumzia vibaya Tunda kwenye mitandao, akimzungumzia vibaya Tunda kwenye interview, Whozu angejisikiaje? Kwa hiyo Billnass ameongea kwamba Whozu anatakiwa kabla hajasema kitu kwanza hajifikirie hichi kitu ninachokisema kitakuwaje, kita effect wapi, kitakuwa na madhara gani, kitaleta shida gani kwangu au kwa mtu ambaye namzungumzia. Sio kila kitu cha kuongea. Yeye anasema Nandy si mwanamke sahihi, ana maana gani? Kwamba alishakuwa na Nandy kwenye mahusiano, amemjua kama sio sahihi. Mimi ndio napaswa kusema kama Nandy ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu ni mwanamke ambaye nipo naye kwenye mahusiano takriban sasa ni mwaka wa 5, au naweza kusema ni mwaka wa 6. Ni mtu wangu wa muda mrefu sana, namjua vizuri, nimeanza naye muda mrefu. Yeye Whozu amemjua Nandy tu sasa hivi. Kwa hiyo Whozu sijapenda, anatakiwa hajirekebishe. Sijapenda kabisa, sijapenda. Hayo ni maneno ya Billnass akiongea kwamba akilalamika, amechukia sana. Whozu ni mtu ambaye alikuwa anampenda, Whozu ni mtu ambaye alikuwa anamsupport, lakini sasa anaona anamvunjia heshima, anaona sasa anamvunjia heshima na mpenzi wake Nandy. Ikiwa yeye hajawahi kumvunjia heshima hata siku moja, wala hajawahi kumvunjia heshima mpenzi wake Tunda. Kwa sasa wao wamebahatika kupata mtoto, lakini hajawahi kumzungumza hata vibaya huyo mtoto, hata kusema labda mtoto sio wa Whozu, mtoto labda Whozu kabambikiwa. Unaona, ni maneno tu ambayo hata angeongea naye angemkera Whozu, lakini yeye anawaza, anaona mbali, ni mtu mzima. Kwa hiyo ameongea. Whozu hajirekebishe, haache mambo ya utoto. Sasa hivi tunaenda na wakati, watu sasa hivi wanafanya kazi, hawataki kiki za kijinga. Usifanye kiki ili umharibie mwenzio. Fanya kiki kwa manufaa yako, jizungumzie wewe mwenyewe au jizungumzie na familia yako. So unatafuta kiki kwa ajili ya kumzungumzia mtu na mchafua mtu, kwa sababu anapomzungumzia Nandy vibaya, anamchafua sio Tanzania, nje ya bara la Africa na nje na nchi zingine kwa wanaona, watu wanasoma, wana comment, wana like, wanamsema vibaya Nandy. Nandy anaumia, Nandy binadamu pia ana moyo na anasikia maumivu. Kwa hiyo amemwomba Whozu, hataki ugomvi naye, anamheshimu basi hamheshimu, waendelee kuelewana kama zamani, lakini kama hataendelea kumsema vibaya yeye pamoja na mpenzi wake, atagombana naye na hataweza kumuelewa tena, kwa sababu ni mtu ambaye anamheshimu, kwa anaomba na yeye Whozu amheshimu Billnass, Whozu amheshimu Nandy, Whozu aache mambo ya kijinga. Whozu ni mtu mzima kwa sasa, anaitwa baba. Kwa hiyo ule utoto utoto wa zamani anatakiwa aache, afanye kazi na sio kutafuta kiki. Kiki hazina maana, kiki zina Mwanzo na zina mwisho. Kwa hiyo akae chini atunge nyimbo ili atoe nyimbo watu waisikie, waipende, watu wamsapoti na sio kukaa chini kwanza kumsema mpenzi wake. Hayo ndio maneno ya billnass akiongea akimpa ujumbe Whozu. Nadhani Whozu ameshasikia. Kwa Whozu aache tabia ya kumsema Nandy vibaya, kumsema Nandy ovyo, kwa sababu Nandy yeye hamjui vizuri kama billnass jinsi anavyomjua, kwa sababu billnass ndio anamjua Nandy vizuri kwa sababu ni mpenzi wake muda mrefu. Kwa hiyo Whozu huo ujumbe ndio alopewa, aache kumzungumzia Nandy vibaya. Hayo ni maneno ya billnass akiongea akiwa amekasirika, hajapenda na kitendo cha mdogo wake, rafiki yake au msanii mwenzie Whozu alichokiongea akimzungumzia Nandy vibaya. Usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ya Trend TZ ili kupata habari zetu moto moto kila siku. Bye bye.